Wanakwambia pata mililita 350 za Pepsi. Wanakwambia Pepsi mpaka basi ni shilingi 500 tu. Katika moja ya habari za kimataifa tunazokuletea siku ya leo ni kwamba Urusi na Rwanda zimetuma wanajeshi wao nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati katika kuunga mkono vikosi vya serikali vinavyokabiliana na makundi ya waasi. Msemaji wa serikali ya mjini Bangui amesema makundi matatu ya wapiganaji yamejaribu kuipindua serikali wiki moja kabla ya uchaguzi wa rais. Msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati Maxime Kazagui ameliambia shirika la habari la AFP leo Jumatatu kwamba mamia ya wanajeshi wa Urusi wamewasili nchini humo ili kuzima jaribio la mapinduzi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Ujerumani DW, Kazagui amesema wanajeshi hao wa Urusi ambao wamekuja na silaha nzito ni kulingana na ushirikiano wa kijeshi baina ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na nchi hiyo. Aliendelea kusema kwamba wanajeshi wengine kutoka Rwanda tayari wamewasili na wameanza kupigana. Wizara ya Ulinzi ya Rwanda ilitangaza kwamba wanajeshi wake ambao wanashiriki katika kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa walishambuliwa na waasi wa rais wa zamani Francois Bozize, na kwa hiyo serikali ya Rwanda iliamua kutumia wanajeshi wa ulinzi nchini humo kulingana na mkataba wa ulinzi kati ya Kigali na Bangui. Hata hivyo, idadi ya wanajeshi waliopelekwa huko Bangui na shughuli zao hazijulikani. Wizara ya Ulinzi ya Rwanda inaeleza tu kwamba vikosi hivyo vitachangia kuhakikisha amani wakati wa uchaguzi unaotarajiwa kuitishwa Jumapili ya Desemba 27 unafanyika kwa amani. Toka mwaka 2014, Rwanda ni miongoni mwa nchi zinazochangia wanajeshi wake katika kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, MINUSCA. Kikosi cha MINUSCA kina wanajeshi 11,500. Wanajeshi wa Rwanda wanahusika hasa na ulinzi wa rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Faustin Touadera pamoja na Ikulu. Ijumaa jioni, makundi matatu ya waasi wanaodhibiti theluthi mbili ya ardhi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati yalianza kujieleza kwenye mji mkuu wa Bangui baada ya makundi hayo kutangaza kuungana pamoja. Mnamo Jumamosi, serikali ilimtuhumu rais wa zamani Francois Bozize kwa jaribio la mapinduzi na kusema amewaunga mkono waasi hao. Chama cha Bozize kilikanusha tuhuma hizo. Lakini ikumbukwe Bozize alichukua madaraka mwaka 2003 kwa njia ya mapinduzi na akapinduliwa kwa njia hiyo hiyo mwaka 2013, kwa maana alitumia mabavu yake ndani ya miaka 10, lakini baada ya nchi hiyo iliingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Bozize alijitangaza kuwa mgombea wa urais kwenye uchaguzi wa siku ya Jumapili, lakini korti ya katiba ilitupilia mbali ugombeaji wake kutokana na vikwazo alivyowekewa na Umoja wa Mataifa. Bozize ametuhumiwa na Umoja wa Mataifa kuyaunga mkono makundi ya waasi ambayo yalifanya uhalifu wa kivita na uhalifu wa kibinadamu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Touadera aliwaambia wafuasi wake Jumamosi kwamba wanajeshi wake pamoja na wale wa Rwanda, Urusi na kikosi cha Umoja wa Mataifa wanajipanga kukabiliana na uasi. Duru za kiusalama zinaelezea kwamba wapiganaji mamluki wa mashirika ya kibinafsi kutoka Urusi walipambana na waasi kusini magharibi mwa mji mkuu Bangui. Naitwa Adam Chauya, Concept TV, always ahead. Na kusisitiza kwa kipindi hiki cha joto kali, basi tumia Pepsi. Wanasema Pepsi mpaka basi.